Ndani ya Big City Breakfast, ambapo katika saa ya mwisho of course tunadunduliza, tunateke linalokujia, lakini pia automatically kwa leo Muhenga Hit Song itakuwa pia muda huo. Kwa hiyo endelea kusikilizia tu ujue leo itakuwa Muhenga Hit Song ni ipi, ya nani au kundi lipi, upate kujua zaidi. Tunaenda kwenye vitu vya ndani hapa pa ndani ya Big City Breakfast. Mimi naitwa Barbara Hassan.
Mi hapa naitwa Evans Bukuku, lakini pia kumbuka tuko na afisa mdhibiti ubora mwandamizi kutoka TBS au Tanzania Bureau of Standards, anaitwa Athman Kisumo. Athman, karibu sana.
Shukran sana Evans.
Leo hii bwana, asante sana bwana, asante kwa kuwepo hapa. We are very happy to have you.
Thank you.
Yeah. Bro, yani sasa hivi tumeangalia sana kuhusiana na bidhaa feki, vitu ambavyo vina viashiria vyote kwamba hivi sio genuine, sio OG, ni feki, au sio?
Yes.
Lakini kabla tuanze hapa, ni vizuri kujua TBS nyinyi mandate yenu inaenda wapi hadi wapi? Tunajua kwamba sasa hivi sio dawa, issue za dawa dawa na nini, vifaa tiba havihusiani na ninyi. Nyinyi mnafanya nini na nini?
Yes. Shukran sana ndugu mtangazaji.
Niite tu Evans is better.
Bwana Evans. Maanake imekuwa kama kibwagizo ndugu mtangazaji.
Ndugu
Okay.
umejishtukia.
Asante Bwana Evans. Ni kweli shirika la viwango Tanzania halihusiki na masuala ya dawa. Labda tu nianze kwa kifupi. Shirika la viwango liliundwa mwaka 1975. Kipindi hicho liliundwa kama taasisi ya viwango, lakini baadaye mwaka 76 ambapo lilianza majukumu yake rasmi, lakini mwaka 77 likabadilishwa jina kutoka taasisi ya viwango kuja shirika la viwango Tanzania ambayo ni Tanzania Bureau of Standards. Kwa hiyo likawa limeendelea hivyo kwa sheria ya mwaka 75, lakini mwaka 2009 sheria ikapatiwa maboresho ili kulifanya shirika liweze kufanya majukumu yake kwa ukamilifu na kwa upana zaidi ili kuhakikisha kwamba shughuli za viwanda nchini zinafanya vizuri na biashara.
Okay.
Sasa sheria mwaka 2009 ambayo imepata mabadiliko vile vile mwaka 2019 imetoa majukumu takriban 22. Lakini katika haya majukumu 22 unaweza ukaweka katika makundi makuu matano au sita. Kundi la kwanza ni la kuandaa viwango. Viwango hivi ni nyaraka ambayo kimsingi inatengenezwa ndio inatumika kutoa vigezo vya bidhaa husika.
Okay.
Yani inaainisha vile vigezo kwamba bidhaa hii basi inakuwa imekidhi viwango kama itakuwa imemiti vigezo vya kiwango husika. Lakini jukumu la pili ni kudhibiti ubora. Kudhibiti ubora kwa maana kuhakikisha bidhaa zinazotengenezwa nchini na zile zinazotoka nje ya nchi basi zinakidhi viwango hivyo ambavyo tumevitengeneza. Sasa yes, bidhaa zile ambazo zimepewa jukumu kisheria, kwa sababu sio bidhaa zote ambazo kimsingi kama hizo dawa tumeshaziweka pembeni, kwa hiyo shirika halikagui, lakini zile ambazo shirika limepewa mamlaka ya kuzikagua kama vifaa vya umeme, vya chakula, vyakula vya mifugo, vya nguo na kadhalika na kadhalika, linahakikisha kwamba hizi bidhaa basi zinakidhi matakwa ya kiwango husika, na inatumia mifumo kama ya ithibati ya ubora, usajili wa bidhaa, ukaguzi katika mipaka na kadhalika, na kupima hizo bidhaa, kuhakikisha tu bidhaa zile zinakidhi ubora, zile ambazo zinatoka nje ya nchi na zile zinazozalishwa ndani ya nchi.
Vyote vinavyotoka nje ya nchi na vinavyo nchi. Yes. Ndio.
Lakini jukumu lingine ni kutoa huduma za metrolojia. Huduma za metrolojia ni huduma ambazo ni kama tuchukulie calibration au upimaji wa vifaa vinavyotumika kupima. Mfano, umeenda hospitali unatakiwa upimwe joto. Kuna kifaa kinakupima joto, thermometer. Sasa kile kifaa kinaweza kikawa kinasoma uongo. Sasa kinatakiwa kisome ukweli ili tujue kwa joto lako. Sio kasema joto na joto 30, 30 na sijui 40 wakati uko normal au uko joto 40 yenyewe inasoma chini. Basi TBS inarekebisha hivyo vifaa viweze kusoma sahihi. Kwa hiyo inao mifumo ya kutrace ili kuhakikisha vifaa ambavyo vinatumika basi vinasoma sawa sawa. Lakini jukumu lingine ni kutoa elimu kuhusiana na masuala ya viwango au uandaji viwango, kuhusiana na masuala ya udhibiti ubora, lakini vile vile kuhusiana na masuala hayo ya metrolojia. Lakini jukumu lingine ni kuiwakilisha nchi katika medani hizo.
Dhamana ya masuala ya udhibiti ubora, metrolojia na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndiyo majukumu ya shirika kwa mujibu wa sheria. Sasa umezungumza ishu ya kabla sijaenda mbele, umezungumza ishu ya feki
Expiration.
na expiration
Kitu kimepita muda wake.
Tofauti kati ya
vitu ambavyo vime expire na vitu kana kadhalika. Sasa kwa mujibu wa sheria mtu anayedili na vifaa, I mean bidhaa feki ni FCC. Nadhani mnaifahamu FCC, Fair Competition Commission. Wao wanadili na bidhaa feki. Sisi tunadili na bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango. Ndio maana yes, chini ya kiwango au bidhaa hafifu ambazo hazikidhi matakwa ya kiwango.
Chini ya kiwango.
Na inawezekana bidhaa ime expire lakini ilikuwa inakidhi viwango. Sema baada ya ku expire tu inakuwa sasa haikidhi viwango kwa sababu iko imesha expire. Lakini bidhaa feki ni ile bidhaa ambayo mtu anaiga jina la mtu, anatengeneza bidhaa. Sasa ile bidhaa si tutaipima. Kama tukiona ina comply basi tunakupeleka FCC. FCC wadili nawe kwa kutengeneza bidhaa feki japokuwa ina viwango, au tukikuta haina viwango basi tunakushughulikia kwa mujibu kwamba umezalisha bidhaa ambayo iko chini ya kiwango, lakini vile tunakupeleka FCC ili uende wakakushughulikie kwa maana ya ku imitate au kuiga jina la mtu na kuweka katika bidhaa zako.
Kwa hiyo kwa mfano kama hivi viwanda vilivyokamatwa juzi kati hapa ambavyo vilikuwa vinatengeneza pombe kali lakini kwa kuimitate, kwa kuiga Babo Wine au Evans Whiskey, wakatengeneza vile vile lakini kwa viwango ambavyo sivyo, kwa sababu si hawajui hata ile formula ambayo huwa the original inavyotengenezewa.
Yes. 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 Anatengeneza.
Kwa hiyo wale nyie ndo mnaenda kupima, alafu mnawachukua mnawapeleka FCC.
Yes. Sisi FCC wao wana taratibu zao namna ya kuangalia, je, hii product ni original. Wana taratibu zao kwa maana ya kutambua bidhaa feki na ambayo ni halisi
Inakuwa ni feki automatically kwa sababu sio kiwanda changu mimi ambacho nilikuwa natengenezea Babo Wine ya.
kimetengeneza. Yes, kwa maana hiyo wao wataangalia, watasema okay, wewe sio kwanza huna leseni labda na kadhalika na kadhalika. Wao watajua watakapofanya.
Okay.
Lakini hasa wataestablish kwamba hii bidhaa ni fake. Sisi tutaangalia, tutaipima. Unajua fake unaweza tu ukaangalia kwa kujua tu kwamba huyu sio mzalishaji halisi kama ulivyosema, kwamba huyu sio halisi, anayezalisha labda ni huyu A, lakini bidhaa imetoka B na huyu B hawana hata mahusiano na A.
Ndio.
Hapo.
Kwa hiyo hapo ni unajua kabisa hii ni feki. Lakini bidhaa ambayo ni substandard lazima uipime au mtaalamu aiangalie aseme basi hii kuna inakosa hichi na hichi na hichi kwenye labda marking, basi hii ni iko chini ya kiwango au ni substandard. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa bidhaa ambazo zinazalishwa kwa watu ambao sio sahihi, basi tunazipima, tukiziona ni substandard basi tunamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria, na kama ni fake basi anachukuliwa hatua na FCC. Yes.
Okay, mimi na messages hapa kidogo, Evans.
Tuulize, tuulize.
Ukitaka kujua maziwa feki unayamwaga chini, yakipotea haraka ardhini ujue umepigwa. Huyu anaitwa Malegi kutoka kisiwani Pemba. Alikuwa anakupa maelekezo ya jinsi ya kucheki maziwa. Sawa?
Tumwaga maziwa mengi sana. Sasa kidogo tu, si ndio?
Sasa kidogo kuangalia. Wapo wanaojua ila wanafanya kusudi kwa maslahi yao binafsi, ila wanatuboa, wawe na huruma. Hakusema jina lake au wapi alipo. Hello 92.5 Masaki hapo, vitu feki vipo tu na vitaendelea kuwepo, tumevipokea tunavipenda pia. He? Tumevipokea na tunavipenda pia. Haujashikiwa bunduki eti nunua, hapana. Kutokana na urahisi wa bei, hili ni tatizo, kwani ukienda dukani utazikuta bidhaa moja ina bei tofauti tofauti. Kwa mfano, tairi ya bajaji ipo ya F95, ipo ya F45. Sasa unajua kabisa ile ya 45 itakuwa ni feki, lakini unanunua. Hapo utamlaumu nani? Pia swala la udhibiti wa hizi bidhaa lianzie ndani ya mamlaka husika ikiwemo TBS na kadhalika. Pia kama madawa ya kulevya yanaweza kukamatwa mpaka kwenye miili ya wanadamu, je, wanashindwaje kudhibiti bidhaa feki kuingizwa hapa nchini? Hili ni janga kubwa na litazidi kututafuna.
Bidhaa feki na bidhaa ambayo iko chini ya kiwango cha ubora. Na hapa najua nimejifunza kitu hapo.
Yes.
Ameongea mambo mengi sana lakini tofautishe kabisa. Chini ya kiwango cha ubora.
Au hafifu, bidhaa hafifu kwa Kiswahili na fake.
Bidhaa hafifu. Zamani kulikuwa kuna bidhaa kutoka nchini China zilikuwa zina sifa hiyo.
Sasa baadaye ikaonekana wajasiriamali wenyewe kutokana na hali ya mapato ya Tanzania walicollude na baadhi ya wafanyabiashara kule kwamba eti sikilizeni, you make for me this one for $5. Yani kitu chenyewe nikiuza dola 20 kule, lakini jamaa Mtanzania kwambia sikiza, tengeneza kitu kwa dola 5, utajua mwenyewe utakavyofanya hiyo kitu, utajua mwenyewe utakavyofanya.
Utakavyofanya.
Ndio maana mpaka leo kuna simu ambayo wanasema hii sim copy, sim clone, si ndio?
Yes.
Hii sim copy na nini na nini mnazipima?
Yes, sim kama bidhaa zingine huwa zinapimwa. Sasa shirika ili kuhakikisha kama nilivyosema, jukumu la pili ni kuhakikisha ubora wa bidhaa zinazotoka nje na zile zinazozalishwa hapa nchini. Sasa ni namna gani tunaweza kufanya jukumu hilo? Shirika limeweka mifumo ambayo mifumo imewekwa kwa mujibu wa makubaliano ya kimataifa ambayo yanatengenezwa na WTO, WTO kama World Trade Organization, ambayo ina mikataba ambayo mikataba ya vikwazo vya kiufundi na mikataba ya usafi.
World Trade Organization.
Sasa hii mikataba imetoa mifumo mbalimbali. Sasa shirika ili kudhibiti hizi bidhaa imeweka mifumo hiyo kwa kutumia hizo international best practice na hiyo mikataba. Sasa lengo hasa ni kuhakikisha hizi bidhaa zinakuwa bora. Sasa kwa bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi tuna mifumo kadhaa. Tuna mfumo wa kuthibitisha ubora ambao kimsingi bidhaa ambayo inazalishwa nchini huwa wanakuja kama mtu anazalisha bidhaa yake, aliuliza Barbara kwamba bidhaa labda anatengeneza mafuta yake ya nywele, anataka bidhaa hii iingie sokoni. Sasa ni vizuri na sheria inakutaka hivyo, unaomba shirika la viwango kwamba unataka kuzalisha bidhaa hii, basi unapewa na standard, basi standard yako ya kuzalisha bidhaa hiyo ni hii.
Ndio.
Then tunatuma mkaguzi ambaye mkaguzi huyo mtakaa naye, mtazalisha hiyo bidhaa siku hiyo, aangalie mfumo wako kama unaweza kuzalisha bidhaa bora, na pale mkizalisha ile bidhaa then ataondoka nayo ile bidhaa ambayo itapelekwa maabara kuangalia kama inakidhi viwango. Kwa hiyo ukaguzi wa kiwanda, namna unavyozalisha na bidhaa yenyewe, vyote kwa pamoja, ripoti zake ndizo zinakupatia wewe leseni ya kutumia alama ya ubora. Kwa hiyo bidhaa inapewa nembo kwa namna hiyo. Kwa hiyo unapewa ile nembo, then tunakuwa tunaikagua sokoni zaidi ya mara mbili, na kiwandani tunakuja kukutembelea pasipo kukujulisha, tunakushtukiza tu kwamba hiyo siku tunakuja, je, ile mifumo ambayo ulisema mara ya kwanza wakati tunazalisha pamoja iko sawa na unaendelea kuimaintain au unaendelea kuhakikisha kwamba inafanya vile vile?
Mnanishtukiza. Yes. Sawa sawa.
Then tunachukua sampuli tunaenda tunaipima. Hizo ni kwa bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi. Lakini vile vile kwa bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi tuna namna mbili. Unakagulia nchi zinapotoka au unakagulia hapa baada ya kuwasili. Kwa nchi zinapotoka, shirika limeingia mikataba ya kimataifa na makampuni ambayo yana umahiri katika kufanya kaguzi. Kwa hiyo kama una bidhaa ambayo unaitoa China, kama mtu ameitengeneza China, kwa sababu hizo bidhaa zikija hapa zitakaguliwa, na zikija hapa zikikaguliwa then utaingia kwenye matatizo, bidhaa inaweza ikateketezwa na kadhalika. Kwa hiyo tumeweka kule ili watu wakagulie kule. Kama bidhaa ambayo haikidhi viwango, basi inajulikana ikiwa kule inaachwa kule kule, then inakuja na mzigo ambao ni safi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna mfumo ambao unaitwa PVOC au Pre-Shipment Verification of Conformity, ambao ni ukaguzi wa bidhaa nchi inapotoka.
Inasaidia hiyo.
Kwa wao mawakala unawapelekea request yako, ukishawapelekea request yako wanaifanyia kazi. Kwa hiyo watakuja watakagua ule mzigo huko huko ulipokuwepo, nchi yoyote pale duniani. Wakishakagua watakupa cheti. Sisi watatumia taarifa, picha na kadhalika ya hiyo mizigo ambayo kimsingi utakuja nayo na hicho cheti. Kwa hiyo sisi ikifika hapa nchini tunachofanya ni kufananisha kwa kukagua zile bidhaa zilizopo kwenye container na hicho cheti na picha, lakini vile vile tunafanya monitoring, yani tunafanya ufuatiliaji kwa kuchukua baadhi ya sample ambazo zimepimwa nje kuzihakiki kama wale wakaguzi wetu wanapima sawa sawa, isije kawa wanapima kule tofauti na hivyo. Lakini vile vile yes, lakini vile vile kwa mizigo ikiwasili, basi tunaipima hapa kama haijapimwa nje, tunaipima kuhakikisha bidhaa hiyo zinakidhi viwango.
Wanajiachia achia.
Kwa hiyo kama simu hivi ulivyosema, zikija hapa kama hazijapimwa nje ya nchi, basi tunazipimia hapa hapa kwa kuchukua sampuli na kupeleka maabara. Tuna maabara zaidi ya 8 ambazo na zenyewe zina ithibati ya umahiri katika kufanya testing.